Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. You are well protected by the blood of Jesus this beautiful Sunday. And guys, if you have been able to watch the videos of Kidangadanga ya Mazuri, let me call him that because each yenye anajiita YouTube ni ngumu sana guys. So if you look at those videos of huyu Mazuri na Mama Miriam, although tumejaribu kumuongelesha sana, amekanywa sana na mafans, and me, I don't know why YouTubers, they don't listen to the fans. Na hawa mafans wanaezanga kuona mbali. By the fans akiwatch, anaangalianga, anaona mpaka intention of that person. So wakati tunawaambia kitu kwa comment section, si ati tunasemanga sababu ya chuki, ati ama sababu ya wivu. Mtu anaweza angalia fikiria ni venye hatutaki wa trend ama aji guys, lakini vitu zingine ni kuzuiria maisha yako, sababu kama hii video tukikuja kuangalia, Mama Miriam intention yake ilikuwa alale na Mazuri, alikuwa anataka kumrape. Mwenye ameona hiyo intention alikuwa anataka kumrape. Na Mazuri anasema amekutana na Mama Miriam kwa stairs akiteremka, lakini wakati alikuwa anaenda kununua vitu, kurudi kwa nyumba, amepata Mama Miriam kwa nyumba na akiwa amekaa chini. Na pale sababu it like alikuwa ameacha ameset camera, tunaona Mama Miriam akiapa akisema ni lazima aweze kumuwin huyu Mazuri. And the same Mazuri jana wakati pastor alikuja, pastor aliambia Mazuri akamwambia you are the next targeted. Na sijui kwa nini huyo pastor hakuacha ame break those hiyo madhabahu, alikuwa anafaa ai break ndio huyu mwanamke asipate Mazuri, lakini inaweza kuwa ali break sababu tumeona pale tu ambapo amemtoa nguo ndivyo na huyu jamaa I think ni mtu anafanya kazi na yeye, ndivyo na yeye ameweza kuingia, ameingia the 11th hour. So Mama Miriam intention yake ni haribu kila kitu cha Mazuri ndio aweze kumchukua. Kitu ingine Mazuri amefanya vibaya, hakuwa anafaa kuambia Mama Miriam kuwa ana date, sababu sasa juu amemwambia ana date Mama Miriam, sasa ni lazima aharibu that relationship ya Mazuri na yule dem mwenye ana date. Sasa atatembea mpaka a make sure ameharibu kila kitu. So that is the first mistake yenye umefanya. The second mistake ni ati unakanywa na mafans, uachane na huyu mwanamke ausikii. Huyu mwanamke ni pepo mbaya. Huyu mwanamke alikuwa kwa Senior Dave, na vyenye tu umempata kwa nyumba yako, tandika mbwa iende na huko, tandika shetani. Kuna shetani haitakangi maombi, kuna shetani ni lazima uitembelee na vita ya kimwili ndio iweze kusikia. Kama ushetani yenye inakuanga na huyu Mama Miriam haitakangi maombi, haisikiangi maombi. Let me give you that secret. Mazuri, shetani yenye huwa inajitawala kwa Mama Miriam si ya maombi, inatakanga vita. Na ile siku yenye utamwekelea vita hapo kwa hiyo nyumba yako, ama ni hata sijui tuite studio ama tunaiita aje, sababu I don't know why unapeleka watu wenye haujui ni watu mmekutana na wao na huko unawapeleka kwa nyumba yako. How courageous are you? Sasa nataka kukuambia ile siku utatandika huyu mwanamke vita, Umtandike slap mbili tatu, huyu mwanamke hatawahi kanyanga hapo. I think that if you go through the videos of Senior Dave, huyo mwanamke alionwa vita na ile vita iliweza kumtoa pale. Sasa hata wewe huyu mwanamke muone vita na hiyo vita itaweza kumfukuza hapo. Angalia saa hii mtego yake ilikuwa a make sure amelala na wewe, na hivyo venye unaona akikukaribia akikushika, ujue mikono yake already iko na madawa. So ile madawa wakati atakukaribia hivi ama akushike, inakuingianga kwa mapua, inakuconfuse akili. So already mahali tu ulisneeze, hapo ndipo ndawa sasa ilianza kufanya kazi, na unaona target yake ni ya kushike, sababu mission yake ni ya kuwin, alale na wewe, na si ati anataka alale na wewe ndio aweze ati umuoe. It just tu aharibu kila kitu, na after akilala na wewe ujue sasa ndio ile madawa itakuwa imeingia. Kama ni pesa atakuwa anataka kwako, atakuwa anaipata.
Kila kitu atakuwa anataka kwako atakuwa anaipata, sababu already kutakuwa na connection ya madawa na connection ya mwili. Let me tell you guys, sex makes people to carry madhabahu ingine yenye hauwezi break hivyo rahisi. Madhabahu yenye unabebeshangwa na sex, the covenant yenye unakuanga umefanya through sex, it is a very tough covenant, guys. Na unaweza beba mambo yenye hautawahi uweza kujiachanisha nayo, not unless you be done delivery by a good pastor, by a true man of God. Guys, because people go doing sex everywhere, hiyo si kitu ya kucheza nayo. It connect you, inakuconnect na huyo mtu na zile mambo zote yamebeba. So target ya Mama Miriam ilikuwa aweze kujiconnect vizuri na Mazuri, ndio sasa aweze kumuwin. Na akimuwin atakuwa anamuitisha kila kitu, anatafuta pesa, anafanya nini, anampelekea hadi Mazuri. Mama Miriam mwenyewe anajiongea kwako, anakwambia ni yeye aliua bwanake Baraza. Ulisikia akiambia pasta, uliona venye alifanya Mama Miriam, alimfanya mbele yako. Saa hii unasikia bado akikuambia ako na uwezo, ako na hizo nguvu za uchawi bado zenye anajua anaweza mfanya kukua bubu na anaweza mfanya kukua kipofu, asiwahi ona not unless a plan kumtibu. Hizo zote unajua, but still hutaki kufukuza huyu mwanamke in the name of content. Huyu mwanamke atakuharibia mambo mingi. Huyu ni mchawi wa wachawi. Ile uchawi yenye inaendeangwa Tanzania, inaendewa akina Zambia, akina Ghana, akina sijui Zimbabwe. My friend, ni uchawi na nusu. So it better you break your connection na huyu mama. Acha kumshughulikia, ukimuona hata ni kwa jeni epa. Sasa ujue labda pale mlienda kukutana na yeye mkasalimiana, labda mlisalimiana hapo, sasa ndio hiyo confusion ilianza. Na jiulize aliingia kwako aje? Kwani haukuwa umefunga mlango? Guys, hiyo ni kitu ingine, tukue tunafunga milango ukitoka, hata kama unaenda kwa duka iko hapo next. Funga mlango yako, funga mlango ya kwako. Siku hizi ni kubaya, si kwema. Mazuri isipokuwa ni venye Mungu amekutumania the 11th hour. Na umeona tu venye huyu jamaa ameingia ndivyo huyo mwanamke ametoka. Mungu amekutumania the 11th hour. Ndio Mungu amekimbia kukuja kukuokoa. That means Mungu ako na haja na maisha yako na ni lazima ujiepushe kabisa na huyu mwanamke. Kumbuka amesema alifanya Mama Stella mbubu sababu ya ile secret yenye ako nayo yenye hataki kutoboa, yenye hatujui ni secret gani, na tunajua ameshatoboa ya bwanake. So be very much careful. Naona mafans kila time wanakwambia achana na huyu mwanamke, achana na huyu mwanamke, achana na huyu mwanamke. The same case I'll tell you, achana na huyu mwanamke kabisa. Na huyo nyumba ita pastor aombee hiyo nyumba, atakaze hiyo kiti, sababu already kuna mandawa huyo mwanamke ameweka hapo, na isipotakazwa huyo mwanamke hatawahi hacha kukuja hapo, atakuwa anakuja hapo sababu madawa yake inamvuta, inamwelekeza kwako. Na ujue saa hii sababu hajakuwin, ataendea sasa madawa ingine yenye iko na nguvu kuliko hiyo. So you have to be very much careful. Njia zako na huyu mwanamke kata. Make sure njia zako na yeye ziko hivi, hazipatani. Sababu huyu mwanamke the intention yake ni ya kuwin, ni alale na wewe, ni ya kuharibia the relationship yenye uko nayo. Kama sasa umeshamwambia uko na dem una date, ngojea some few days, hamtakuwa mnasikizana. So rush to pastor. Unaona amekuconfuse kabisa, hakuna kitu unashika. Hata huyu kijana akikuja anakuuliza, si tulikuwa tuende kazi wapi? Unaamka ukisema niitie Mama Miriam, anaitwa tena wa nini? Saa hii ungeamka ukifikiria let me rush to pastor, let me call pastor to pray for me, atakaze hiyo kiti. Hiyo kiti iko na madawa. Hiyo kiti iko na madawa. So Mazuri, Run for your life. Run, run, run. Mm. Hii ni pepo mbaya, hii pepo kubwa hii, na itashindwa in Jesus name. But ita pastor aombee nyumba yako, na nyumba yako si ya kwenda kufanyia loyalty test. Nyumba yako si ya kupeleka wale watu mumepatana na wao huko wanataka kusaidiwa. Nyumba yako ni your privacy yenye haifai kujulikana na mtu yoyote. Ama ufungue studio yenye watu watakuwa wanakuja na wasijue unakaa wapi, unalala wapi, unafanya nini. So you have to be very much careful. Acha kupeleka watu kwa nyumba yako. Please be very much careful. Kuwa makini sana, sababu si kwema. Be very much careful and may God protect you. Mungu akupiganie, Mungu akufiche, damu ya Yesu isitoke karibu na wewe. Let you be in the presence of God all through. Hapa ni Mungu atakupigania pia ya akufiche. Mungu acha akufiche, sababu bila kufichwa na Mungu hawa watakupata, na hatuombi upatwe. Kindly guys, continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much guys. Thank you so much for the returning subscribers. Tulisema hata ukifika pale na umesubscribe, piga like, acha comment. Guys, tunasonga tukisonganga, tulisema tunapanda pole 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 bila haraka. Sisi hatuna haraka, sisi haturush. Is it guys? Hivyo ndivyo tutaweza kugrow na tugrow pamoja. Otherwise guys, nawapenda sana. Let us meet to the next video. I love you so much guys. Bye.